Chochote kuhusu mambo ya hospitali. Kwa hiyo tulikuwa tunaanzia pale, wanatufundisha kuandikisha vyeti, baadaye wanatutoa pale, sasa tunaingia kule ndani, wanatufundisha labda jinsi ya kugawa dawa, baadaye jinsi ya kuchoma sindano, hivyo tunajifunza. Kwa hiyo tulikaa pale kwenye kile chumba cha kuandikisha vyeti kwa muda fulani. Kwa wengi walikuwa wanajua kwamba sisi tunakaa pale, na wakati huo ukipiga lile koti jeupe, basi kila mtu akija daktari daktari, na wewe unajiona mtu. Sasa yule dada siku hiyo akaenda pale kwenye lile dirisha, akaacha bahasha pale imeandikwa shukrani. Yule bwana aliyekuwa pale kwenye lile dirisha akaniletea ile bahasha. Kuifungua ndani kuna kadi na kuna barua, kaka I love you, sijui nini na nini na nini. Mtoto yule ana miaka 14 ndo yuko darasa la 7. Wakati huo mimi nimemaliza form 6 ndo nasubiri kwenda chuo. Naikumbuka mpaka kesho. Mimi nilianza kuandika diary tangu nikiwa form 4. Kwa hiyo tangu nikiwa form 4 mpaka sasa hivi, kila siku ikifika jioni nitakaa chini naanza kuandika matukio kuanzia asubuhi mpaka jioni na hela nilizotumia kwa siku ile. Miaka yote kuanzia nikiwa form 4 mpaka kesho iko namna hiyo. Nina diary hizo za miaka yote. Nakumbuka niliandika siku ile kwenye ile diary kwamba she is too young, she even doesn't know what love is. Lakini hatari moja kubwa ilikuwa kumwambia huyu mtoto kwamba mimi sikupendi au kwamba wewe huwezi kuwa na mimi kwa sababu wewe ni mtoto. Yaani hatari moja ni kwamba sawa, atatoka hapo aende kumwambia mwingine ambaye atatake advantage. Nini nilichokifanya? Nilimwambia huyu mtoto kwamba hata mimi nakupenda sana. Kuanzia siku ile ikawa ikifika sijui Disemba tunabadilishana kadi za Christmas, akifika pale nyumbani, yani mpaka kina Kamili na Lui wote walikuwa wanajua kwamba yule mimi ndo rafiki yangu. Hata ilikuwa siku ya kwenda Nairobi ikifika, wanaanza kuniuliza kwamba Shukrani, umemuaga fulani? Ilikuwa kwamba Jumapili ikifika, tukishamaliza misa, mimi nitatoka na yule dada, tutaenda sehemu tukae tunywe soda, namrudisha nyumbani kwao, na wazazi wake sasa mpaka wakao wanafahamu. Lakini ni kwamba mahusiano yetu yalikuwa kwa namna hiyo kiasi kwamba hata yeye sasa ana uwezo wa kuwaambia wenzake, na mimi nina boyfriend. Hatafuti mwingine tena huko nje ambaye angeweza kumharibu. Yule dada ameolewa sasa hivi na anaendelea na maisha yake, na tunaheshimiana kwa sababu hiyo. Sasa wakati mwingine ni kwamba ni busara ile ya kawaida tu. Unaweza ukasema kwamba alinifuata mwenyewe. Sawa, alikufuata mwenyewe, wewe ukiwa na umri gani? Sawa, alikufuata mwenyewe, wewe ukuona kwamba katika kukufuata kulikuwa na shida? Na ndio maana wakati mwingine huwa naongea na mapadri sisi wenyewe pia kwamba hata sisi tuna matatizo yetu, na wakati mwingine inaweza ikatokea kwamba kuna dada anakuja kwa shukrani akisema kwamba yani huko kwingine kote kila ninakokwenda rafiki yeye anachotaka ni mapenzi tu, nifanye naye mapenzi. Labda nikienda kwa padri, kwa sababu wale wamefundishwa, hatataka hicho kitu, anakufuata wewe. Wewe unasema ehe, na mimi sasa naponea hapo hapo. Sasa kwa sababu tayari na yeye anaona kwamba huyu mtu nimeshajitoa kwake, sasa kumbe na wote kumbe wako hivyo hivyo tu. Anakubali si kwa sababu anataka, ni kwa sababu sasa hata ile imani aliyokuwa nayo mwanzoni kidogo kilichobaki umeshakiharibu. Sasa mara ngapi na sisi tunafikiria kwamba malezi sio tu kwenye familia zetu, malezi pia ni pamoja na watoto wa wenzetu, malezi pia ni pamoja na wake za wenzetu, malezi pia pamoja na waume wa wenzetu. Imefikia wakati kwamba Tunachukua matatizo ya wengine kama nafasi ya kujinufaisha pia. Tunasahau kwamba pengine haya matatizo ya wengine ni nafasi ya kuwalea, ni nafasi ya kuwasaidia. Na mbaya zaidi, wapo pia kati yetu ambao tunatumia matunzo tunayotoa kama sehemu ya kujinufaisha. Wakati nikiwa hapa miaka ya mwanzoni kabisa, nilikuja hapa nikiwa natokea Dovya, nikiwa nalea vijana. Siku moja nikiwa hapa, kijana mmoja akaja kunigongea usiku akiwa na msichana. Msichana huyu ametoroka kwao, na wao walikuwa wanasoma darasa moja hapa Tiravi. Sehemu pekee huyu msichana aliona kwamba ni salama ni kwa huyu boyfriend wake. Sasa boyfriend huyu naye anaogopa kwamba nitampeleka wapi. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo naweza kumpeleka ni kwa padri mlezi wa vijana anayetulea. Akaja kunigongea hapa saa 5 ya usiku. Huyu msichana keshatoka kwao, hawajui yuko wapi. Kukaa tunaanza kuongea shida ni nini. Huyu msichana anakaa na baba ambaye sio baba yake mzazi. Mama alizaa na baba yake, alafu akaolewa na mume mwingine. Katika kukaa kwao, huyu baba wa kambo ndiye baba ambaye anamsomesha, kwa hiyo anampa matunzo. Baadaye sasa anataka kwamba sasa mimi nakutunza inakuwaje wakati we sio mtoto wangu? Kwa hiyo inabidi tufanye malipo. Mtoto kakimbia. Nilichofanya nikawaambia sasa nawapa vyumba hapa, laleni kwa sababu saa hizi tayari ni usiku, kesho asubuhi twende polisi. Asubuhi kweli tukachukuana hapa mpaka pale Dovya polisi. Wakaitwa wale wazazi kuja pale kuja kusimulia kesi ile, wakasema kwamba sasa kuanzia hapa kwanza huyu mtoto hawezi kurudi kwenye hii familia. Wakati tukiendelea kuangalia kwamba nini cha kufanya kuendelea na hii kesi, hawezi kurudi kwenye hii familia. Kwa hiyo akamtafuta sijui shangazi yake wa Mburahati huko kwamba sasa aje amchukue kwanza akae na yule mtoto. Sasa matunzo sio kitu kibaya, lakini sasa wewe una uwezo wa kuwatunza watoto wako. Huyu mtoto wa mwenzio ambaye hana uwezo, huwezi ukamtunza bila ya kudai malipo. Na mbaya zaidi, si uko na mama yake, kama unataka malipo, si mama yake anakulipa basi. Sasa mtoto huyu yuko hapa, mnampa matunzo, alitegemea pia apate malezi kwenu, badala yake ndo anapata mambo ya namna hii. Alafu baadaye tunakuja kusema kwamba yani yule mtoto kawa malaya, hata tujue amejifunzia wapi. Amejifunzia wapi? Vipi? Kajifunzia ndani ya hiyo nyumba, ndani ya familia. Na malezi ni pamoja na kile ambacho sisi tunakifanya. Tuangalie pia nini tunafanya mbele ya watoto wetu, nini tunaangalia mbele ya watoto wetu.
Wewe baba, kwa mfano, simu yako imejaa mapicha ya ngono, simu yako imejaa message unazochati na wanawake huko, alafu mtoto anakuomba, baba, naomba simu yako nitumie mara moja. Anakuja anaangalia, anakuta vitu vya namna hii. Unamfundisha nini huyu mtoto? Baadaye akiwa malaya unaanza kulalamika, kajifunzia wapi? Maji si yanafuata mkondo? Wewe mama hujali mwanao huyu ni mtoto wako wa kike kwa mfano, anajua kabisa kwamba una mchepuko, alafu baadaye anapata mimba akiwa sekondari, unaanza kulalamika, mtoto wangu huyu sijui nani kamharibu. Kamharibu nani? Umemharibu wewe mwenyewe. Watoto ni pamoja na kile wanachotuona sisi tunafanya, sio tu kile ambacho tunawaambia. Kwa hiyo iko vyote, kwamba kuna wakati ambao tumeweka muda zaidi kwenye matunzo, tunasahau malezi, lakini kuna wakati ambao tunawalea kwa namna mbaya, kwamba tunawaonyesha mifano mibaya. Sasa hivi hizi kesi za wazazi kutaka watoto waende kwenye shule za bweni ni nyingi sana, na mara nyingi unakuta ni nini? Wazazi tu wanasema kwamba tuwe na uhuru, tuwe na uhuru. Lakini kama mlikuwa mnataka uhuru, kwa nini mlizaa? Yaani unapoamua kuwa na mtoto ni kwamba tayari wewe umeamua kutoa sehemu ya uhuru wako, umempa mtoto. Mwaka fulani niliendaga likizo Mahenge. Dada yangu ninayemfuata alikuwa amepata mtoto wake wa pili wa kike. Alikuwa na mtoto mwingine ambaye amefariki kama miaka 5 iliyopita. Alifariki kwa kansa. Wakati huo alikuwa na kama miaka 7 hivi. Sasa akiwa na huyu mtoto mdogo, kwamba ikawa kwamba sasa wamemwachia huyu mtoto mdogo kwamba kaa na mtoto wako na mdogo wako hapa, sisi sijui tunafanya kazi hapa sijui ni. Sasa mtoto ni mtoto, anataka kucheza. Kwa hiyo ikawa kwamba akienda kucheza sasa wanaanza kumgombeza, kwa nini umemwacha mdogo wako hapa sijui. Nikawaambia jamani, hivi mlimzalia huyu? Huyu hakuwaomba kwamba anataka mtoto. Nyinyi wenyewe mliamua kuwa na mtoto. Yaani malezi ni jukumu lenu, sio jukumu la huyu mtoto mwingine. Msikasimishe kazi yenu kwa mtu mwingine. Na mara nyingi ndio tunavyofanya kwamba sasa hivi jukumu la kumlea mtoto huyu mdogo ni la kaka. Wewe ukitoka shule sasa kaa hapa mlee mdogo wako. Hapana, sio jukumu lake. After all, kwani yeye aliwaomba kuzaliwa? Tukiiweka very blank ni kwamba hawa watoto wana haki hata ya kuwashtaki. Kwa sababu ana uwezo wa kukwambia kwamba nyinyi ndio ambao mlinileta duniani, sikuomba mimi. Sasa iweje mkimbie jukumu lenu la kunileta duniani? Ifikie wakati kwamba tuchukue majukumu yetu Na tukiyachukua majukumu yetu tutawalea watoto wetu vizuri kabisa. Lakini tukikimbia majukumu yetu, hawa watoto baadaye watakuwa ni shida. Na sisi tunadhani kwamba kwa kuwa na matunzo tunawatengenezea future nzuri, lakini ukweli ni kwamba kama hawana malezi, hata uwatengenezee future nzuri namna gani, hawawezi kuiendesha. Kuna watoto kibao ambao wazazi wao waliwatengenezea kila kitu, lakini kwa sababu hawana malezi, hivi vitu vinakufa. Wewe umemlea mtoto ambaye ana kila kitu, ana majivuno, hana namna nzuri ya kuongea na watu. Then wewe umemwekea mradi hapa kwamba sasa huu mradi hapa utakusaidia, mimi baba yako saizi nimesha staafu, kwa hiyo sina kazi tena, huu mradi hapa uendeshe, utakusaidia. Huyu mtoto ni jeuri, hawezi kuongea na watu vizuri, huu mradi utakufa tu, kwa sababu itafikia wakati hata kama una hela ndugu yangu, yaani inafikia wakati mi naweza nikasema tu aisee, kaa na hela zako. Yaani unakuja unaniambia aisee, bwana mimi niuzie hiki kitu, nasema yani kuliko nikuuzie wewe, afadhali hata kisinunuliwe. Kwamba miradi itakufa kwa sababu mtoto ana tabia mbaya, umeshindwa kumpa tabia, umempa malezi. Ana degree sijui mpaka masters na nini, lakini tabia yake ni mbaya, hawezi kukaa kati ya watu. Hii inamfanya mtoto baadaye maisha yake yawe magumu, na wewe unaanza kushangaa, mbona nilimwandaa vizuri, mbona nilimwachia kila kitu? Ulimwachia kila kitu kweli, isipokuwa ulimnyima malezi. Sasa nirudie tena, malezi yanawataka baba na mama wawe kitu kimoja, sio baba anasema hili, mama anasema vingine, mama anasema hili, baba anasema vingine, kiasi kwamba mtoto anajua kabisa kwamba nikienda kwa baba nikimwambia hili hapa atakataa, lakini nikienda kwa mama anakubali. Nikienda kwa mama nikimwambia hili atakataa, nikienda kwa baba atakubali. Anaanza kuwachezea namna hiyo. Ifikie wakati kwamba baba akikataa, mama naye akatae, mama akikataa, baba naye akatae. Ikibidi kukubali, aongee na mama. Sasa mama ndiye ambaye aliombwa mara ya kwanza akubali yeye. Mtoto huyu atalelewa kwa namna ambayo anajua, aha, hawa watu ni kitu kimoja, anachoniambia mmoja maana yake ndicho ambacho wote wanataka. Lakini kama mnafanya kwa namna ya kukomoana kwamba si umemnyima, sasa mi nampa, inakuwa kama vile wakati mwingine katika malezi yetu tunatafuta feva ya watoto. Na sasa hivi tatizo lingine pia limefikia kwamba hawa watoto tena wamekuwa sio watoto. Katika malezi yangu ya vijana pale Dovya, niliwahi kumfukuza kijana mmoja tu. Na kwa nini nilimfukuza? Nilimfukuza kwa sababu walikosana kwenye grupu lao la umoja wa vijana. Baadaye wakaitisha mkutano ambao waliniita niwepo. Wakati tukiwa tunaongea, huyu alisimama akasema kwamba yaani nyinyi mtaniambia nini? Mnasema kwamba mtaenda kumwambia mama, mama ambacho nasema mimi ndo anachofanya.
Nikamwambia wewe kama umefikia hapa, maanake mimi siwezi kukwambia chochote. Kama wewe ndiye ambaye unamlea mama yako, sio kwamba mama anakulea wewe, maanake mimi siwezi kukulea. Hakuna kitu ambacho nitakwambia utasikiliza, maanake utataka uniambie mimi sasa ndio nikusikilize wewe. Sasa baadhi ya wazazi mko namna hiyo, kwamba mtoto ndiye ambaye sasa anamwambia baba na mama wafanye nini, sio wazazi wanamwambia mtoto afanye nini. Malezi yetu ya hawa kina Junior hawa wa siku hizi hawa ya kupeti peti hawa, Junior acha, hapana Junior. Wewe mtoto anakuja, mgeni kaja, kesha kuja, anamvuta vuta, anko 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 njoo anko, mara kamvuta suruali, mara hivi, mama yuko hapa, Junior acha, Junior acha. Malezi haya sio malezi. Dunia haitamlea kwa namna hiyo, dunia haitambembeleza Junior. Hatusemi kwamba muwe wakali kwa watoto wenu, lakini ifikie wakati kwamba mtoto anajua kwamba hawa ni wazazi. Kuna mtu ambaye hajawahi kupiga mtoto wake. Mi babangu hajawahi kunipiga na nimewahi kuwaambia, lakini nilikuwa namuogopa baba kuliko mtu yoyote. Ingawa bado tulikuwa tunaweza tukakaa hivi tukaongea, na kuna wakati tunabishana, na kukiwa kwamba ni kitu kibaya nitamwambia kabisa kwamba hiki hapa sio, na nikiwa na umri mdogo kabisa. Lakini ulikuwa ukiniambia kwamba naenda kukusemea kwa baba, mama yeye alikuwa anatupiga. Kwa hiyo yani mimi ilikuwa haina shida, si ananipiga yanaisha. Unajua tatizo lingine ndio hilo, ukiwa mkali sana pia, yani watoto wanakuzoea. Anasema kwamba sawa nitachelewa, si atanipiga yataisha, lakini kile nilichokuwa nataka si nishakipata. Lakini ukiweza kumjenga mtoto kwa namna ambayo mama baadaye alikuja kugundua hilo, ikafikia wakati sasa nikawa nafanya kitu sio kwa sababu naogopa mama atanipiga, naogopa mama atajisikia vibaya. Yaani ukiweza kufikia level hiyo kwamba mtoto hawezi kufanya kitu kibaya kwa sababu anaogopa kwamba wewe mzazi utajisikia vibaya, kwamba yani nitamuhuzunisha baba, nitamuhuzunisha mama, kwamba umeweza kujenga upendo na umeweza kufanikiwa kwenye malezi. Mtoto haogopi fimbo, isipokuwa anaogopa kwamba baba mama wanajisikia vibaya kwa kile nilichokifanya, kwamba nitamwangaliaje baba, nitamwangaliaje mama kwa hiki nilichokifanya. Ukiweza kufikia levo hiyo ya malezi, hiyo ndiyo levo ya juu kabisa ya malezi ambayo unaweza kuifikia, kwamba inafikia wakati husemi tena kwamba Junior, mimi nitakuchapa. Kuchapa ni hatua ya mwisho kabisa, kwamba vyote vimeshindwa ndiyo mtu anamchapa. Lakini ukimzoesha mtoto kwamba kwa kila kitu pa ushampiga, kafanya hiki tayari pa. Kuna wazazi wa namna hiyo, mikono miepesi kweli, yaani yeye hawezi kukaa na mtoto akaongea naye. Mtoto sio mtoto, ana uwezo wa kuelewa. Ukakaa naye ukamweleza kwamba sasa, sikiliza mwanangu, hiki hapa hakiendi namna hii, hiki hapa ni kibaya. Sasa ukifanya siku nyingine mwanangu, hiki kitu mimi hakinifurahishi. Mtoto anaanza kuelewa kwamba hiki kitu baba hapendi, hiki kitu mama hapendi. Na kwa sababu Umeshajenga ule upendo, anasema kwamba sasa sipendi baba akasirike, sipendi mama akasirike. Sasa level hii ya malezi hatuwezi kuipata kama tuko mbali na watoto. Kama watoto ndani ya mwaka mnakaa nao kwa mwezi mmoja, hamwezi kuipata hii. Ndipo unakuta kwamba dada wa ndani ana heshima kubwa kwa mtoto kuliko ambayo wewe mzazi unayo. Na wakati mwingine pia hii ipo zaidi kwa wamama. Mnatengeneza namna ambayo kwamba mama akiongea watoto wanasikiliza, baba akiongea watoto hawasikilizi. Na nini ambacho kinatumika mara nyingi? Matunzo. Matunzo yanatumika kama fimbo ya kuwachapia watoto. Mtoto akija akisema kwamba nahitaji hiki, mara nyingi sana watoto wana relation kubwa sana na mama, ni kitu cha kawaida, kwa sababu muda mwingi pia walikuwa na mama wakati wakikua, atawanyonyesha na nini, kwa hiyo ile relation ipo, lakini at the same time pia kwamba kuna namna fulani wa mama wako soft, kwa hiyo ni rahisi kwenda kumuomba mama kuliko kwenda kumuomba baba. Asa wakati mwingine pia mama anaitumia hii kwamba anasema kwamba amepewa hela na baba, lakini anasema kwamba mimi ninawapa hii. Hasemi kwamba baba katoa, mimi nimewapa hii. Au wakati mwingine inafikia wakati tunasema kwamba sasa hiki hapa hakiwezi kufanyika kwa sababu ya moja mbili tatu. Mama anawaita watoto pembeni, njooni, mimi nina akiba yangu hapa kidogo, hii hapa nendeni, lakini baba yenu asijue. Huwasaidii hawa watoto. Kama una akiba yako, ongea nao.